Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kila nyakati inapokuwa inabadilika, basi kuna mambo mengi sana huwa nayo yanazidi kutokea mapya na kubadilika pia. Hii ni Gen X Online TV, langu jina mimi naitwa Chiwago. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata story na update zote. Habari kubwa ni juu ya kifo cha Mheshimiwa Rais ambaye anakaribia kuachia muda wake, ambaye anafahamika kama Pierre Nkurunziza. Serikali ya Burundi imetangaza maombolezo ya kitaifa ya siku 7 kufuatia kifo cha rais wake Pierre Nkurunziza aliaga dunia Jumatatu akiwa na umri wa miaka 55 kutokana na mshtuko wa moyo. Kulingana na katiba ya Burundi, spika wa bunge Pascal Nyabenda ndiye atakayeshika hatamu za uongozi kwa kipindi cha miezi miwili hadi atakapotangazwa. Evariste Ndayishimiye aliyeibuka na ushindi kwenye uchaguzi wa rais uliofanyika Mei 20 mwaka huu. Tamko la serikali kwenye redio na television ya taifa lililosemwa na msemaji wa Prosper Ntahorwamiye ambaye pia ni katibu mkuu wa serikali liliweka bayana kifo cha Rais Nkurunziza aliongoza Burundi kwa muda wa miaka 15. Serikali ya Burundi ina masikitiko makubwa ya kuwatangazia kifo cha rais wake Pierre Nkurunziza kilichotokea Jumatatu hii kwenye hospitali ya mkoani Karusi Jumamosi alipokuwa akifuatilia mchezo wa mpira wa wavu kwenye uwanja wa mkoani Ngozi. Rais Nkurunziza alihisi maumivu ndipo akapelekwa hospitali ya mkoani Karusi baada ya kupata matibabu Jumamosi hadi Jumapili nafuu na kuweza hata kuongea na watu waliokuwa karibu naye. Kabla ya Jumatatu hali yake kuwa mbaya na ndipo akakata roho. Timu ya madaktari wataalam waliobobea walifanya kila wawezalo, lakini hawakufanikiwa. Mungu mwenye uwezo ampokee katika ufalme wake. Serikali imetoa salamu za rambirambi kwa familia yake, huku raia wakitakiwa kusalia watulivu na kumwaga Rais Nkurunziza kwa sala na maombi kufuatia kifo hicho cha Rais Nkurunziza. Serikali imetangaza msiba wa kitaifa wa siku 7 kuanzia Jumanne, ambapo bendera ya taifa itapandishwa nusu mlingoti na kwamba utaratibu wa utatangazwa baadaye. Kifo cha Rais Nkurunziza kimezusha hali ya simanzi kubwa kwa baadhi ya raia, wakiona kuwa Nkurunziza mwenye umri wa miaka 55 aliyetambulika kama kiongozi wa kudumu milele katika chama chake hatosahaulika na raia wengine. Wameiambia Gen X Nkurunziza hatosahaulika kwa moyo wake. Lakini pia marais wengi wa Afrika na duniani wametoa salamu za rambirambi. Moja ya marais ambaye ametoa salamu za rambirambi ni Mheshimiwa Dr. John Magufuli. Kwenye ukurasa wake wa Twitter amesema, nimeshtushwa na taarifa za kifo cha rais wa Burundi Mheshimiwa Pierre Nkurunziza. Nitamkumbuka kwa uongozi wake imara na juhudi zake za kupigania amani, maendeleo na kuruhusu demokrasia. Kwa niaba ya serikali na Watanzania, na wapa pole familia na Warundi wote. Mungu amweke mahali pema. Hii ndio ilikuwa story ya leo kubwa ambayo aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ambaye amefariki dunia siku ya Jumatatu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, takuwa umetisha ile kilobawise kabisa.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.